Hatutaki ukoloni mambo leo, ati watu wenye mamlaka fulani wanajaribu kushurutisha na kulazimisha kanisa ati mtafanya hii, hamutafanya ile, mtakuwa hapa, hamutakuwa pale. Sisi tunataka tuwaambie, sisi tunamwamini Mungu na tunamwamini Mungu wa kweli. Juzi nafikiri Alhamisi ama hapo Ijumaa, nilisikia mwanasiasa mmoja akisema ati watatumia BBI kusimamisha matoleo kanisani. Na mimi nashangaa kwamba katika Kenya hii, Kenya huru ya demokrasia, nchi ambayo inamcha Mungu, itawezekanaje ati BBI ile ati itatumiwa ati kusimamisha matoleo kanisani, ati tusikuje vile tumekuja leo kusaidia kina mama wa AIPCA kutimiza mahitaji yao ya kanisani? Kweli shetani amekuwa mjeuri sana. Shetani ashindwe jameni. Mimi nawauliza, itawezekana hiyo kweli kwa hii Kenya yetu hii? So mimi nataka niwaambie wale watu wa kitendawili wapeleke mambo ya uchawi na uganga na mambo yao mbali. Sisi ni Wakristo na hatuombi msamaha mtu yeyote kwa Ukristo wetu. Tunamjua Mungu, tunajua mahali Mungu ametutoa, tunajua mahali tupo na tunajua mahali Mungu atatupeleka. Tunaelewana? Na mimi nataka niambie kanisa la Mungu kwa Kenya, mimi nikiwa Deputy President wa Kenya, ya kwamba kanisa halitashurutishwa, halitatishwa na mtu yeyote, na BBI haiwezi kutumika kuhujumu kanisa. BBI haitasimamisha mapenzi ya Mungu, haitasimamisha kanisa la Mungu Kenya. It will not. And therefore, for the avoidance of doubt, this week we were told that BBI is going to be used to stop matters in church to do with contributions and development. And I want to say, for the avoidance of doubt, that BBI will not be used to undermine or sabotage the church in Kenya. The church in Kenya is firmly in place, and we are unapologetic about our faith, about our practice, about what we do in church. Some people have godfathers. The rest of us have only God the Father. And we will defend the church as we defend our God.